Lakini mimi mbona sioni kesi hapa? Kwa sababu naona ni kama tu mnahitaji niwathibitishie kwamba Diamond na Zuchu wako kwenye mahusiano au la. Lakini hili mimi nilijua mapema kabisa, kwa sababu tangu mwanzo Diamond alikuwa akimlagailagai Zuchu kwa kutumia
Zawadi, vipochi, vijwisi, vipipi
yes, na ndio maana mlisikia kwenye cheche Diamond alimuuliza Zuchu
Unapendaga chocolate, mavanila nila.
ili ampate Zuchu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa njia yake ya kumtongoza, lakini inaonekana Zuchu alikuwa ni muoga muoga sana, hasa alikuwa anaogopa maneno ya watu pale akiachwa. Ndio maana Diamond anasema,
Sasa kukuacha wewe niende kwa mwingine, jeuri sina
na kwa sababu Diamond alikuwa anaonekana muuni, akakazia kwa kusema
kwangu, siwe na wasi, nishaacha uhuni.
ili Zuchu awe na amani sasa. Na baada ya kuambiwa hivyo, ndo kweli Zuchu mpaka akapata confidence ya kutuambia,
na hatuachani.
sijui mnanielewa. Na baada ya hapo sasa ndo mashabiki mkaanza kuhisi kwamba hawa watakuwa wana mahusiano, na ndo maneno yakaanza sasa, mara oh, Diamond atakuwa anampa nini huyu mtoto. Sasa Zuchu alipoanza kusikia sikia hayo maneno kila kona watu wanauliza kwamba Diamond atakuwa anampa nini huyu mtoto, ndo akaamua kujibu.
Kuna kitu kimoja kwa jina sitokitaja,
Watu wakaendelea kuuliza ni kitu gani
kipo kidude iko kwa jina sitokitaja.
hakuwahi kukitaja. Sasa Diamond yeye huwa hapendi kuficha mambo, yeye hata hajaulizwa kwamba hicho kidude ni kitu gani, Diamond akajibu.
Muogo aja ng'ombe
Na Zuchu kuonesha kwamba sio yeye tu anayepewa, na yeye pia kuna vitu anampa Diamond, akaona avitaje, sawa kwao, anakwambia.
Aisukari nampatia,
Na kwenye nyimbo yake nyingine akataja kingine, anakwambia.
nampana vya kurithi,
Na kama mnafuatilia mtagundua huko kwenye kupeana huko, Diamond ni mtu ambaye huwa anataka sana. Asubuhi anataka, mchana anataka, usiku anataka. Na ndio maana Zuchu anakwambia,
nami si mnyimi wala, akitaka nampa,
sijui mnanielewa. Lakini pia Zuchu kuna kipande alisema,
nikitaka kusitisha ananambia ongeza, hatosheki
najua alikuwa anamaanisha nini? Diamond hatosheki. Na ndio maana kwenye nyimbo ya Haleluya Diamond anakwambia kwa sababu hatosheki.
niongeze
Afu na hawa sasa inaonekana utaratibu wao sio ule romantic kwamba mara kamvua mwenzio nguo hivi sijui ile kiusta. Wao inaonekana ni zile za sijui unanielewa. Na ndio maana kuna nyimbo Diamond anakwambia
navyoni sasa mua kama nguo mnadani
unajua kusasambua nguo, afu Zuchu anakwambia
anavyonidadavua,
sijui mnapata picha. Sasa ili kuonesha kwamba watu wanalala kitanda kimoja, Diamond anakwambia,
chafu. Usiku hatulali, tunakesha kama popo.
Zuchu naye anasema
hakuna kulala asubuhi tukute,
sina maana wanakesha wanapeana mapenzi. Sasa haitoshi, Diamond anakwambia,
Mapenzi soka, nipe pasi ntie nyavuni.
na Zuchu kuonesha kwamba anataka sio tu Diamond atie nyavuni, Zuchu anakwambia
aitani mpaka nyavu
maana yake mikiki mikiki iwe ni hali ya juu, na inaonekana sasa penzi analopewa Zuchu ni la moto kiasi cha kwamba anasema
ndo linanifanya nakuwa poyoyo,
maana yake huwa anapewa kweli, yani hawa huwa wanapeana. Sasa na Diamond kuna nyimbo anadhihirisha kwamba kuna siku alipewa mpaka yeye mwenyewe akakubali. Unajua anakwambieje? Anakwambia,
Ya leo kiboko imezidi utamu,
na Zuchu anakwambia,
ladha yake msala
sijui mnanielewa? Bado hamuoni kama wana mahusiano hawa? Haitoshi sasa Diamond naye anakwambia,
anavyotafuna mua kakibogoyo dada,
Zuchu naye kuonesha kweli kwamba huwa anapewa mua, naye anakwambia,
unipa ning'ate
na bado Diamond anakwambia,
weka mate niteleze kama nyoka pangoni.
na Zuchu naye anasema
itelezeshwe kwa mate.
sio wapenzi hawa. Anauliza sio wapenzi hawa. Sorry. Alo. Niko na watu hapa. Anyway, niulize.
Nauliza anayemmiliki ex wangu nani?
Hebu subiri kidogo Hamisa na kucheki. Sasa hii ndiyo kesi. Zuchu yupo na Diamond. Ex wa Diamond anapiga simu anauliza anayemiliki ex wangu nani? Zari ametulia tu. Tanasha Donna hajasema chochote. Wema Sepetu ametulia amejikondea zake. Mwingine nani ex wa haraka haraka wa Diamond hapa? Anyway, tukutane kesho ili tuweze kusolve hii kesi ya Zuchu na Hamisa Mobetto. Asanteni sana.